Shambani, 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 mazao bora shambani.
Agrey Mwanri kwa sasa akitambulika zaidi kama balozi wa zao la pamba hapa nchini, anatazamwa zaidi kama chachu ya mabadiliko katika zao hili la kimkakati. Ameamua kuweka nguvu zake zaidi kuwasaidia wakulima wa zao la pamba kuzalisha kwa tija.
Unachukua lita 2 unaweka humu ndani, au lita 2 unaweka humu ndani na mabomba yote. Kuna mabomba mengine kama akina Pulmic, na kuna mengine pale yamekuja pale, formula yake ni ile ile. Siku yoyote mwanaigunga mkulima wa pamba, unapoingia katika shamba lako unaanza kupima wewe sumu, swali la kwanza la kujiuliza, nozo nitakayoitumia ni ya namna gani?
Amefika hapa katika kijiji cha Imaranguzu, kata ya Mwamakona, wilaya ya Igunga, mkoa wa Tabora, kutoa elimu kwa wakulima wa zao hili.
Elimu hii imejikita zaidi katika kuongeza tija kwenye zao hili, hasa upigaji wa dawa za kuua wadudu wanaoshambulia zao hili.
Mnalima pamba vizuri, mnakwenda mnaweka vizuri, mnapalilia vizuri, lakini likija kwenye kudhibiti wadudu, hapo ndipo tunapopigwa chenga. Kwa somo letu la leo hapa litajielekeza kwenye kitu kinachoitwa upigaji wa sumu. Eneo lingine ambalo tumejifunza hapa ni kutokuchanganya mazao. Wenzetu hawachanganyi mazao. Ukiamua unalima pamba hapa, usiingize na mahindi humo ndani. Mahindi yanakuwa haraka na mahindi yanarefuka haraka, na kwa hiyo kivuli kinachotokana na mahindi kinafubaza na kudumaza ukuaji wa pamba. Ni tatizo lingine ambalo unalipata hapa. Haishii hapo hiyo dhambi. Ukilima mahindi hapa kaka, yatakaa siku 90. Pamba inakaa siku 150. Hapa utavuna mahindi baada ya siku 90. Swali, wale wadudu waliokuwa wanakula mahindi watakula nini? Wanageukia pamba yako, wanaigeuza inakuwa kachumbari. Komba, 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 komba.
Nyimbo pamoja na vituko vyake navyo havijasahaulika, akivitumia kama silaha muhimu ya kuwafanya wakulima kuendelea kumsikiliza.
Hata pale nyumbani mtoto akizaliwa pale, mkitaka kumfundisha kutembea, mnamwimbia kasimama peke yake, kasimama peke yake, kasimama peke yake, mpaka anafika mahali anasimama yeye mwenyewe. Sasa nyewe umri huu mimi naweza nikamwambia kasimama peke yake hapo. Utasema balozi vipi? Toka ameacha kuwa mkuu wa mkoa unaonekana amevurugikiwa. Na siku hizi mimi mwinjilisti, kama una habari, kama unaona nimechanganyikiwa, basi huko kuchanganyikiwa na kutafuta kwa hamu. Na kama unaniona mshamba mshamba hivi, basi huo ushamba na utafuta kwa hamu. Nifike tu kule mbinguni. Bwana mkubwa, mimi nimekuja hapa kule Igunga waliniona mshamba eti kwa sababu eti nakutukuza wewe. Naambia pita huko, pita huko. Hiyo ndio kitu nakitafuta mimi. Namuomba Mungu sana wanaigunga, tukienda kule juu mbinguni tuende wote tumefuatana. Sasa unaweza kama unaona mshamba, umevaa kanzu unaona mshamba mshamba, huo ushamba na utafuta kwa hamu. Kifika tu bwana mkubwa, mimi nilikwenda Igunga, nilikwenda Tabora, nilikuwa kwa mkoa wao, wakaniona mimi mshamba kwa ajili yako na pita huko.
Baada ya elimu ya nadharia iliyotumia takribani masaa 2, sasa zoezi linahamia shambani. Hapa ni mafunzo kwa vitendo.
Tunakijaza mpaka juu kwa sababu kina cc 20. Kwa hiyo vitaingia viwili. Kwa hiyo tunaweka cha kwanza kwanza mpaka juu.
Anaweka mwananchi, unaona eh? Hizo zimefika ngapi? 20.
Kwenye kile kipimo, sio unajaza mpaka juu kabisa. Kwenye kile kipimo kilichoishia mwisho.
Mimina. Tikisa. Onyeshe jinsi ya kutikisa.
Natikisa.
Hivi. Hapo unataka kupata upeo mpana wa kukoleza sumu na maji. Tuko wote jamani? Malizia. Sasa zimefika lita ngapi hizo?
16.
Hazijafika 16. Hizo ni 8.
8.
Sasa ataweka nyingine ngapi?
8 zingine.
Jumla zitakuwa ngapi?
16.
Mko vizuri. Sema tuko vizuri mkuu.
Tuko vizuri mkuu.
Chini, juu, chini, juu, chini.
Balozi amejitahidi sana kwa kutuelewesha kwa vitendo, tofauti na ile zamani ambavyo ilivyokuwa tunaelekezwa tu katika tumekaa sehemu fulani kama mkutano, lakini si kwa vitendo. Lakini leo ametuelekeza balozi kwa kutumia vitendo kabisa, na sisi tumeona. Kwa hiyo hiyo hali itapelekea katika uzalishaji wa pamba uongezeke.
Kwa mafunzo sasa ya kivitendo nao tumepokea yako vizuri, na fikiri kila mkulima sasa yuko tayari kutekeleza na kupokea haya kwa sababu mafanikio yapo. Kwa hiyo nafikiri hii elimu tukiendelea kuipokea sisi ambao tupo tunaendelea kuipokea, na bado kuna vizazi vyetu vinavyokuja nyuma huko na vyenyewe vikiendelea hivyo pia navyo vitaendelea kunufaika kwa elimu hii ambayo tunaipata.
Kumekuwa na changamoto ya mashambulizi ya wadudu hasa wanaofyonza chawajani pamoja na jamii ya wadudu wa namna hiyo ambao wanafyonza pamba, ambayo inapelekea kupoteza mazao mengi. Lakini tangu tumeanza kampeni hizi za kuelimisha wakulima wetu namna bora ya matumizi sahihi na salama ya viwadudu, matokeo tunayaona. Hata mavuno ya mwaka jana yamekuwa ni mavuno ambayo tumeyapata ikiwa mengi, lakini tunaamini pia katika mwaka huu tutaweza pia kupata mavuno yaliyo mengi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.